Hadithi ya tatu katika mlango, anasema al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa an Abil Abbas Sahl bin Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, yapokewa kutoka kwa Abil Abbas Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, Allah subhanahu wa ta'ala amuiradhi, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam akasema, yauma Khaybar, siku ya vita vya Khaybar. Mtume alayhi salam kayasema maneno haya siku ya vita vya Khaybar, la'utiyanna ar-rayata ghada rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Mtume alayhi salam anasema, kasema siku ya vita vya Khaybar, kwa hakika nitampa bendera kesho, bendera ya kuongoza jeshi la Kiislamu. La u'tiyanna ar-rayata ghada, kwa hakika nitampa bendera kesho, yani bendera ya kuongoza jeshi la Kiislamu kwenda kuwapiga watu au kwenda katika jihadu fi sabilillah. Nitampa, hakika nitampa bendera kesho, rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ataleta ushindi kupitia katika mikono yake miwili. Yani huyo atakayepewa bendera kesho ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ataleta ushindi kupitia katika mikono yake miwili. Yuhibbu Allah wa rasulahu, miongoni mwa wasifu zake mtu huyo, sifa zake mtu huyo ni mtu ambaye yuhibbu Allah wa rasulahu, anampenda Allah na mtume wake. Kwa maana huyo atakayepewa bendera kesho kwenda katika jihad, katika vita vya Khaybar, ni mtu ambaye yeye anampenda Allah na mtume wake. Wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanampenda mtu huyo. Hizi ni wasfu ambazo ndani yake zina Kheri. Inatosha kabisa kuwa wewe ukapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, tosha kabisa. Bali kuwa wewe unampenda Allah na unampenda mtume wake, tosha. Baada ya mtume sallallahu alayhi wasallama kuyataja maneno hayo au kutoa bushira hiyo, msimulizi anasema fabata an-nasu yadukuna laylatahum ayyuhum yu'taha, watu wakalala usiku ule wanajadiliana. Fabata an-nasu min al-mabit, watu wakalala usiku ule, yadukuna laylatahum, wakijadiliana ule usiku wao, ayyuhum yu'taha, ni nani atakayepewa hiyo bendera ya kuongoza jeshi la Kiislamu, kwa sababu ya zile sifa zilizotajwa katika hadithi, zile sifa ambazo Mtume alayhi salamu amezitaja. Watu sasa wanaulizana, wanajadiliana ni nani atapewa hiyo raya. Watu wakalala usiku wao wanajadiliana ni nani atapewa hiyo bendera. Falamma asbaha an-nasu, ni wakati walipopambaukiwa watu, watu walipofika asubuhi.
Falamma asbaha an-nasu, watu walipofika asubuhi, watu walipopambaukiwa, ghadau ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, walijihimu mapema kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilipofika asubuhi tu, kwa sababu Mtume kaashiria kwamba kesho nitampa bendera mwenye sifa hizo zilizotajwa. Kwa hivyo watu wakalala wanajadiliana sana usiku wao, ni nani atapewa bendera hiyo. Imefika asubuhi, watu wakajihimu kwa Mtume alayhi salam. Kulluhum yarju an yu'taha, kila mmoja miongoni mwao akitarajia kwamba atapewa yeye bendera kwa sababu ya zile sifa zilizotajwa katika hadithi. Sio mchezo bwana, sio jambo la kawaida uambiwe kwamba wewe unampenda Allah na mtume wake, au sio jambo la kawaida uambiwe kwamba Allah na mtume wake wanakupenda wewe. Kwa hivyo ikafika asubuhi, wakajihimu kwa Mtume alayhi salam. Kulluhum yarju an yu'taha, wote kwa ujumla, kila mmoja miongoni mwao wakitarajia kupewa bendera. Kwa maana watu hapo wamejihimu kwa Mtume alayhi salam, afu wanapita tu hivi, angalau kaonekana ukaambiwa wewe, kwa sababu hii bushra ndani yake ina kheri. Faqal, Mtume alayhi salam akasema, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Kwa sababu watu wamepita, we tokea huku nenda huku, akaonekana kwa Mtume alayhi salam, lakini yule aliyekusudiwa bado, yule aliyekusudiwa bado hayuko. Mtume alayhi salam akauliza, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Faqila ya Rasul Allah huwa yashtaki ainaihi, kukasemwa, kujibiwa Mtume alayhi salam, ewe mjumbe wa Allah, yeye huyo unayemtaja huyo ni mgonjwa wa macho yake mawili. Kwa maana anauma macho mawili, huyo ni mgonjwa wa macho mawili. Sasa nyewe mnafahamu, yani jawabu hili kana kwamba vile kama inawezekana paangaliwe mtu mwingine, kwa sababu kama wewe ni mgonjwa utapewaje bendera sasa? Utaongozaje jeshi? Tena ugonjwa wa macho mawili uoni, unaongozaje jeshi? Mtume akajibiwa hivyo alayhi salam. Qal fa arsalu ilayhi, msimulizi anasema wakatumwa kwake Ali bin Abi Talib, fautiya bihi, akaletwa. Yani yule yule aliyeambiwa ni mgonjwa wa macho yake mawili, ukatumwa ujumbe, akaletwa Ali bin Abi Talib. Fabasaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ainaihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatemea mate katika yale macho yake mawili Ali bin Abi Talib. Fabasaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ainaihi, Mtume alayhi salam akatemea mate katika macho yake mawili Ali bin Abi Talib. Wadaa lahu, na akamuombea yeye Ali bin Abi Talib, mgonjwa huyo. Mtume akatemea mate kwenye macho yake, alafu akamuombea yeye. Fabaraa hatta ka'an lam yakun bihi waja, Ali bin Abi Talib akapona pale pale mpaka kana kwamba ilikuwa hana yeye ugonjwa. Pale pale akapona kana kwamba hakuwa na umwa, kwa baraka ya dua ya Mtume alayhi salam. Qala fabaraa hatta ka'an lam yakun bihi waja'un, akapona kana kwamba hakuwa na umwa yeye. Fa'atahu ar-rayata, Mtume Mtume alayhi salam akampa ile bendera. Fa'atahu arraya, Mtume alayhi salam akampa bendera. Faqala Ali radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib baada ya kupewa bendera akasema, Allah amuiradhi, ya Rasul Allah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana. Akamuuliza Mtume alayhi salam, niwapige wao watu wa Khaybar, niwapige wao mpaka wawe mfano wetu, kwa maana Waislamu. Faqala Ali radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akasema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, uqatiluhum, je niwapige wao, hatta yakunu mithlana, mpaka wawe mfano wetu, kwa maana Waislamu. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kwa sababu nyie mnafahamu kuwa Mtume alayhi salam angesema naam, basi ingekuwa kazi huko Khaybar, kwa sababu mfahamu hawa ni maswahaba, ni wanatii amri ya Mtume alayhi salam. Yani Mtume angesema ndiyo, basi kungekuwa na kazi huko, kwa maana wangepigwa mpaka wawe Waislamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa hivyo, faqal, akasema, unfudh ala rislik, nenda taratibu. Unfudh ala rislik, nenda taratibu kabisa, pole pole kabisa, hatta tanzila bisahatihim, mpaka ushuke katika zile ngome zao, katika vile viunga vyao vile, fika hapo. Thumma du'uhum ila alislam, kisha walinganie wao katika Uislamu. Na hilo ndio lengo hilo, kuwalingania watu katika kheri. Mtu anapata ujira mfano wa ujira yule anayemfuata katika kheri hiyo, bila yeye kuwapunguzia wao chochote. Mtume alayhi salam akamwambia, thumma du'uhum ila alislam, kisha walinganie wao katika Uislamu. Wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqi Allahi ta'ala fihi, na uwakhabarishe wao, uwape habari wao kwa yale mambo ambayo yanawajibika juu yao katika haki au miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo. Uwakhabarishe wao katika yale mambo ambayo ni wajibu juu yao miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo hayo. Kisha Mtume alayhi salam akasema, fa wallah, namuapia Allah, ninaapa kwa Allah, la an yahdi Allahu bik rajulan wahida, akikuongozea Allah subhanahu wa ta'ala wewe mtu mmoja tu katika ulinganizi wako. Fa wallahi, ninaapa kwa Allah, la an yahdi Allahu bik rajulan wahida, Allah subhanahu wa ta'ala akikuongozea wewe mtu mmoja tu, khairun laka min humrin na'am, ni bora kwako kuliko zile mali zenye kushindaniwa, zile mali zenye thamani. Allah subhanahu wa ta'ala akikuongozea wewe mtu mmoja tu ni bora kwako kuliko wale ngamia wekundu. Wanasema ilikuwa ni katika amwal al-anfas inda al-arab, ni zile mali zenye kushindaniwa kwa Waarabu kwa wakati huo. Kauluhu, kauli yake Mtume alayhi salam aliposema, ay kauli yake msimulizi wa hadithi hiyo, kauluhu, kauli yake msimulizi wa hadithi aliposema, yadukun ay yakhudhuna wa yatahaddathun, walikuwa wanazungumza na kujadiliana usiku wao huo. Kauluhu rislik bikasri rai wa bifathiha lughatan, raslika au rislik, Inasomwa kwa lugha mbili. Sheikh anasema hiyo ra ikiwa na fatha, vile vile ra ikiwa na kasri, kwa lugha mbili hizo. Wal kasru afsah. Sheikh anasema kusoma kwa kasri ni fasaha zaidi, kwa maana ala rislika kwa kisra ndiyo fasaha zaidi. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema وقال النبي صلى الله عليه وسلم, na akasema Mtume alayhi salam katika hadithi hiyo, la u'tiyanna ar-rayata ghada, kwa hakika nitampa bendera kesho, rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi, mtu ambaye Allah ataleta ushindi kupitia katika mikono yake miwili. Yuhibbu Allah wa rasulahu, ni mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake. Wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na Allah anampenda mja huyo na mtume wake anampenda mja huyo. Sheikh anasema Ibn Uthaymeen, wa hadhani manqibatani adhimatan, na hizi ni sifa mbili kubwa kabisa. Alula, wasifu wa kwanza, an yaftaha Allahu ala yadayhi, ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuleta ushindi kupitia katika mikono yake huyo mja. Lianna man fataha Allahu ala yadayhi nala khairan kathira, kwa sababu yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ataleta ushindi kupitia katika mikono yake, basi mja huyo anapata kheri nyingi. Fa innahu in hada Allahu bihi rajulan wahida, kwani hakika mambo yalivyo Allah subhanahu wa ta'ala akimuongozea au akimuongoza kupitia yeye mja mmoja tu, mtu mmoja tu, kana khairan lahu, basi huwa khairi kwake, min humurin na'am, kuliko wale ngamia wekundu, ay min al-ibli al-humr. Wa inma khussa al-iblu al-humr li'annaha aghla al-amwal 'inda al-arab. Sheikh anasema hakika si wengine wamehusishwa hapa, wametajwa haswa ngamia wekundu kwa sababu hao ngamia wekundu ni zile mali za ghali kabisa kwa Waarabu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Athani, sehemu ya pili au sifa ya pili, yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, ni kuwa mja huyo anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda mja huyo. Sheikh anasema wa fi dhalika fadlu li Ali bin Abi Talib, na katika hilo kuna fadla ya wazi kabisa kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, lianna an-nasa fi tilka al-layla, kwa sababu watu usiku huo ilipotajwa kwamba kesho nitampa bendera mtu mwenye wasifu huu, watu usiku ule ja'alu yadhukun, walikuwa wanajadiliana, yani yakhuduna wa yatakallamun, wakawa wanazungumza usiku wao huo, man hadha ar-rajulu, ni nani mja huyu atapewa hiyo bendera. Wafihi aidha, na katika hadithi hii kuna dalili vile vile. Wafihi aidha, na ndani ya hadithi hii vile vile dalilun ala annahu yajuzu linnasi an yatahaddathu fil amri, ya kwamba inajuzu kwa watu kulizungumzia jambo, liyatafarrasu fi man yusibuhu, ili awe amepatia yule ambaye atalipatia jambo hilo. Lianna sahabata, kwa sababu masahaba swaru fi tilka al-laila yadukuna lailatahum, walikuwa katika usiku wao huo wanajadiliana. Man yahsulu hadha, ni nani atapata nafasi hiyo? Wa kullu wahidin yaqul la'allahu ana, na kila mmoja katika masahaba wakawa wanasema huenda mimi nitapata nafasi hiyo. Wa fihi aidha, na katika hadithi Vile vile kuna faida nyingine, Sheikh anasema dalilun ala anna al-insana qad yahibahu Allahu ta'ala min al-fadail ma lam yakhtur lahu ala bali. Kuna faida katika hadithi hii kwamba mwanadamu anaweza akapewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika zile fadhail, fadhila ambazo hajawahi kufikiria katika akili yake, hajawahi kufikiria kabisa, lakini Allah anaweza akampa fadhila hizo. Fa Ali laysa hadira, Ali bin Abi Talib hakuwepo yeye, alikuwa nyumbani kwake huko. Wa rubbama la yakunu indahu ilm bi asli almas'ala, na huenda hakuwa anajua chochote kuhusiana na masala haya, lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia yeye nafasi hiyo. Fa fi hadha dalilun ala anna al-insana, na vile vile katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba mwanadamu qad yuhramu shay, anaweza akanyimwa kitu, ma taraqubihi lah, pamoja na kukifuatilia na kuchunga chunga kitu hicho, anaweza asipate. Yani wewe unaweza kupambana na jambo una nia kweli kweli ulipate, lakini inawezekana usipate, kwa sababu hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, anampa amtakaye. Na anaweza akapewa mtu chochote ma adami khuturatihi ala bali, pamoja na kukosekana kufikiria hilo katika akili yake, anaweza akapewa mtu. Nazo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kumpa amtakaye. Hadithi ya mwisho katika mlango kwa leo, hadithi ya 4 hiyo. Muallifu rahimahullahu ta'ala anasema wa an Anas radhiyallahu anhu, na yapokewa kutoka kwa Anas bin Malik, Allah amuiradhi. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna fatan min Aslama qal, hakika kijana mmoja katika Banu Aslama kasema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, inni uridu alghazwa, mimi nataka kupigana vita. Kijana mmoja anamwambia Mtume alayhi salam katika Banu Aslama kwamba mimi nataka kupigana vita, walaysa ma'i ma atajahazu bihi, na sina mimi kile nitakachojiandaa kwacho kwa ajili ya vita sina. Yani nataka nikapigane vita lakini sina maandalizi mimi. Maneno haya anamwambia Mtume alayhi salam. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, i'ti fulana, muendee fulani. Akamwambia yule kijana, i'ti fulana, muendee fulani, fa innahu qad kana tajahaza famarida, hakika yeye huyo fulani niliyekuambia umwendee alikuwa yeye amejiandaa na akapata maradhi. Muendee fulani, hakika yeye huyo alijiandaa kwa ajili ya vita au kwenda vitani, lakini akapata maradhi. Faatahu faqal, yule kijana katika Banu Aslam akamwendea yule fulani akamwambia, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yuqri'uka salama, hakika mjumbe wa Allah anakutolea salamu wewe. Yule kijana akamwendea yule bwana kama alivyoelekezwa na Mtume alayhi salam, akamwambia hakika Mtume alayhi salam anakutolea salamu wewe. Wayaqulu, na anasema Mtume alayhi salam, a'tini alladhi tajahhazta bihi, nipe kile ambacho wewe ulijiandaa kwacho kwa ajili ya jihad. A'tini, nipe mimi, alladhi tajahazta bihi, kile ambacho wewe ulijiandaa kwacho, yani kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya jihad. Faqala ya fulana, yule bwana akamwambia mkewe, ewe fulana, anaongea na mkewe yani. Faqal, akasema yule bwana ambaye alijiandaa lakini akapata maradhi, ikawa ni sababu ya kutokwenda vitani. Akasema yule bwana, ya fulana, ewe fulana, akizungumza na mkewe, a'tihi alladhi tajahaztu bihi, mpe kile ambacho mimi nilijiandaa kwacho. Yani kwa maana yule mnyama ambaye yule bwana alijiandaa kumpanda kwenda vitani, vile vile zile mataa, vile vifaa ambavyo yule bwana alijiandaa, ikiwemo vyakula kadha kwenda navyo vitani, lakini pia ile silaha. Yule bwana akamwambia mkewe, mpe kile ambacho mimi nilijiandaa kwacho, wala tahbisi minhu shay'a, wala usizuie katika hicho ambacho mimi nilijiandaa, usizuie chochote. Anamwambia mkewe, wala tahbisi minhu shay'a, wala usizuie katika kile ambacho mimi nilijiandaa kwacho, usizuie chochote. Fa wallah, ninaapa kwa Allah, la tahbisina minhu shay'a, hutozuia katika hicho chochote kile. Fa wallahi, basi ninaapa kwa Allah, la tahbisina minhu shay'a, hutozuia katika kile ambacho mimi nilijiandaa chochote hutokizuia. Fayubaraka laki fihi, ukabarikiwa wewe katika jambo hilo. Kwa maana mpe vile ambavyo mimi nilijiandaa kwa ajili ya kwenda jihad, mpe, usibakize kitu, mpe aende. Yule bwana akatoa maagizo haya kwa mkewe, kwa sababu yeye mwenyewe anaumwa. Rawahu Muslimun, hadithi imepokelewa na al-Imam Muslim. Sheikh Ibn Uthaymeen anatupa faida katika hadithi hii, anasema fa fi hadha, na katika hadithi hii dalilun ala anna al-insana idha dalla ahadan ala al-khair. Katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba mwanadamu akimjulisha yoyote juu ya kheri, fa innahu yuthabu ala dhalik, hakika yeye hulipwa juu ya kheri hiyo. Kwa mtu yoyote yule akimjulisha mtu mwenzie kheri, basi yeye atalipwa juu ya kheri hiyo aliyoijulisha. Sasa hapa twazungumzia kheri yoyote, yani wewe ukapambana ukamjulisha mtu kheri, yani mfano kule mtaani kwako kule kuna vijana wazagazagaa tu, wewe ukaambia bwana si bora bwana, ukamjulisha kheri, si bora bwana wewe kijana na kuona una kichwa kizuri, una uwezo wa kuhifadhi, si bora bwana uende markazi pale ukasome dini ya Allah, ukamjulisha kheri eh? Basi kijana yule akija akaisoma dini ya Allah, akaiendea ile kheri iliyojulishwa, basi yule kijana ana kheri, bali ana kheri yule ambaye amejulisha kheri, na wala hawapunguziani chochote. Ndio Sheikh anasema hapa, waqad sabaqa annahu man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, kwani imetangulia hadithi hivi punde isemayo hakika mambo yalivyo, yule mwenye kujulisha kheri yoyote basi ana yeye ujira mfano wa yule mtendaji wa kheri hiyo. Na hii ni fadhila ya Uislamu kwa hakika. Si tuna kheri ngapi zitupita? Basi hata kusema tu, kuna vijana wangapi humu ikiwa tusoma mfano hawana vitabu, wewe shekhe ukaamua uache niwanunulie vijana watatu, wanne, watano vitabu. Mara nyingine vitabu vyenyewe shilingi 2000 tu, Ukatunza ile 10,000 yako hapo, ukasema hawa vijana watano nimewakusudia mimi niwanunulie vitabu. Akawa kijana anafanya muraja, anasoma katika kitabu hicho, kheri, hautokosa kheri hii. Lakini tuwaona hapa kuna baadhi ya vijana vitabu hawana, na watu wa kheri wapo, lakini wameshindwa kabisa kunyanyuka na kuiendea kheri hii, si ndivyo bwana? Na ukiangalia hapa kuna baadhi ya shababu hapa vitabu hawana, kheri hiyo, lakini mtu ana uwezo wa kununua Riyaadh Swaalihiin akasema bwana, au kitabu kingine chochote kile, akasema bwana, hebu niangalizie hapo vijana wangapi wana vitabu. Akafanya hivi, akatoa, vijana wakisomea kwenye vitabu hivyo, wafanye muraja kwenye vitabu hivyo, ana kheri huyo mtu kubwa tu. Na zinginezo katika kheri nyingi ambazo sisi twazembea, pamoja na kwamba dalili za kisheria zinaashiria kheri hizo. Kwa leo tusimameni hapa katika mlango huu mmoja. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.